Yale ambayo tunafanya katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo. Sio Ramadhani inaisha wiki ijayo hapa tuanze kwenye mambo ambayo hayafai, mambo ambayo si mazuri, kuzini, kuiba, kuteta, kufanya mambo kadha kadhaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakubali. Mambo ambayo tunafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo baada ya mwezi Ramadhani kuisha. Na ndio leo kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amesema tufunge kama walivyofunga kabla yetu ili tuweze kuwa wacha Mungu. So Ramadhani sio inakwisha, tunaendelea kwenda kunywa pombe, tunaendelea kufanya maasi mbalimbali, dini, na mwezi Ramadhani itakuwa haijakusaidia kitu. Kwa hiyo baada ya kusema chache haya, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kufanya tukio hili kubwa sana. Ni tukio hili la kihistoria katika wilaya yetu Sumbawanga mjini. Halijawahi kutokea. Tunapata mialiko mbalimbali kuhusiana na iftari hizi, lakini leo Mheshimiwa DC, kikweli Waswahili wanasema umeupiga mwingi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie pale ulipotoa aweze kurudishia maradufu, na Mwenyezi Mungu akulinde na hasadi, Mwenyezi Mungu akupe afya, na Mwenyezi Mungu, mashehe wangu amesema hapa, naomba dua, akupandishe pale ulipo uweze kuwa juu zaidi na zaidi na zaidi. Na imani kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wameitikia hapa amin amin amin, na imani Mwenyezi Mungu atakupandisha inshallah. Kikubwa ndugu zanguni, tuendelee kuwa moja bila kujali dini, rangi, kabila wala vyama.
Tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea mteule aliye mwema na si mwingine ndugu yetu Ali Nyakia Chulukile. Wana Sumbawanga, tumekuwa na imani kubwa sana. Sheikh Akilimali amesema tangu niwe mstahiki sijawahi kuona futari kama hiyo, na hili ni fundisho kwetu sisi viongozi ambao tunashirikiana na hao wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hao wamekuja kwa sababu wana upendo na wana imani kubwa na wewe. Lakini ndugu zangu, hata maandiko matakatifu ukisoma Warumi 12 nasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Lakini mwishoni ametueleza kwamba tusiwaongoze watu kwa kuwatisha. Lakini akasema yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu hawa hujawaongoza kwa kuwatisha, ndio maana leo wako hapa.
Mheshimiwa DC, kwanza kabisa kutoka katika sakafu ya moyo wangu ni kushukuru sana kwa kukutanisha watu hawa wenye itikadi na imani tofauti. Katika hilo Mungu akubariki sana. Lakini zaidi ya yote ninachoweza kusema, sisi kama vijana tunao wajibu wa kuonyesha kwamba madaraka tunayopewa tunaweza kuyatumikia, hasa kwa kuhakikisha tunaunganisha watu. Na katika hilo umetuwakilisha vizuri sisi kama vijana, na ninakupongeza. Badala ya kujikweza, badala ya kupandisha mabega, walau unaweza kukutanisha watu na ukawa mnyenyekevu. Katika hilo Mungu akubariki sana. Lakini la mwisho, kwa sababu muda wetu ni mfupi, hiki ulichokifanya ni sehemu ya ibada kwa imani yako. Mimi ninafikiri itakuwa ni vema katika kutimiza majukumu yako, ibada hii uliyoifanya isiishie hapa nyumbani kwako, iwe ni pamoja na katika kutimiza majukumu yako. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, wewe na chama chako, nina imani utakumbuka kutokuwa na hila katika chaguzi hizo, kutokukata watu kwa kuwasingizia kwamba hawajui kusoma na kuandika, kutokuwakata watu kwa kuwasingizia kwamba sio raia, kwa sababu haki ni sehemu ya imani na ibada. Katika hilo uwe unakumbuka kwamba uliyofanya yataweza kuambatana hayo. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa DC, ukifanya hayo, sisi kama Chadema tuko tayari kushirikiana na wewe kuhakikisha kwamba Sumbawanga wanapata maendeleo na imani na amani inakuwa sehemu ya maisha yao.
Tunapenda kushukuru sana kwa kuweza kutukaribisha kwenye iftari hii, na nipende kushukuru uongozi wa mkoa na nipende kumshukuru mama yetu Chifu Hangaya. Maana lazima nitumie jina la Chifu Hangaya kwa sababu ndio kiongozi wangu mimi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu Sumbawanga. Sumbawanga ndio ya kwetu sisi, na aliyetoa jina hili ni Mwenengalo ambaye ni bibi yangu. Kwa hiyo karibu sana wilaya ya Sumbawanga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yani tunashukuru sana kwa niaba ya machifu, na ninapenda kutoa ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, asiwe anatuwekea mtu siku mbili na anamtoa. Maana yake angalia kitendo ulichotufanyia ni kitendo kizuri sana, lakini tunatoka hapa kesho tunakusikia umekuondoa. Basi naomba hata mashehe waombe tuwe na wewe, na kama vile shehe mkuu alivyozungumza akasema kwamba usiwe hii ngazi hii upande juu. Kwa hiyo mimi nakuombea sana na nashukuru sana.
Tumealika makundi mbalimbali, wako wazee kama ambavyo tumezungumza hapa, tumewasikia wamesema, wako kina mama, wajane, kila kundi tumejitahidi kuligusa. Lakini na hii kwa Sumbawanga ambayo umesema kwamba hamjawahi kuona, mi naona kwamba kwangu ni mwanzo, na si kwamba nafanya hapa Sumbawanga. Kote nilikotoka, kutokana kile Mungu anachonijalia, ilikuwa naftari na watoto yatima, naftari na wazee, lakini mwisho wa siku naftari na kundi kubwa ambalo linajumuisha watu wote. Na haya ndiyo tuliyofundishwa sisi katika Uislamu wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini na nimekuwa nikifanya hii kwa maana ya kwamba nawaleta watu wote. Mimi naamini katika jamii zaidi kwamba sisi unaweza ukawa unatumikia serikali ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi, lakini kesho ikaingia serikali nyingine. Kwa hiyo ninyi ni lazima muwe wamoja. Ujamaa wa Tanzania ni tofauti na ujamaa wa China. Ndio maana leo tunaweza kuchangiana harusi. Ndio maana leo tunashirikiana kwenye misiba.